Karibuni wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vipindi vya maonyesho ya madini na PPR. Vipindi hivi vitatoka hapa mkoani Geita katika maonyesho ya madini. Mbele yangu naye mwenyeji wa maonyesho haya, mkuu wa mkoa wa Geita, Mheshimiwa Engineer Gabriel. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, labda tueleze kwa kifupi tu kuhusiana na maonyesho haya, watu wategemee nini?
Maonyesho haya ni maonyesho ya tatu ya madini yanafanyika katika mkoa wetu wa Geita, lakini haya ya tatu ni ya kimapinduzi. Yana two package. Ya kwanza, tunaadhimisha mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya tano katika usimamizi wa rasilimali ya madini, zaidi sekta ya madini. Kwenye sekta ya madini tumeshuhudia maongezeko ya mapato ya kihistoria. Mwezi wa 6, wa 7, wa 8 mapato yamezidi kuongezeka kiasi ambacho kwa siku moja kwa mwezi uliopita biashara ya bilioni 1.96 yamefanyika kwenye soko letu kubwa la madini mkoa wa Geita. Hii maana yake ni nini? Ni fedha inarudi kwenye mifuko ya wananchi, inawasaidia kuchochea uchumi wao kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo Geita tumejikita kufanya mapinduzi kwenda na kasi ya awamu ya tano. Hii kasi sio ndogo, sio lele mama. Lazima ujipime kidogo alafu unakaa kwenye reli. Kwa hiyo Geita tuko kwenye spidi. Karibuni.
Watazamaji, mkuu wa mkoa wa Geita Engineer Robert Gabriel anaongea kwa hamasa sana kuonyesha kwamba jamani, awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli inafanya mambo mazuri makubwa ya kuonekanika. Ningependa nyinyi wapenzi watazamaji muweze kuona kazi nzuri ya awamu ya tano inayoifanya kwenye sekta ya madini. Ule mfano wa lile jiwe la yule Stanley wa Arusha, Tanzanite kubwa kuliko zote, isingepatikana kama Dr. John Joseph Pombe Magufuli asingejenga ukuta kuzunguka pale Mererani. Sasa tuwapeleke hapo viwanjani, mwende mkaone mambo mazuri yanayofanyika hapa Geita, na ofisa wa Tume ya Madini atajitambulisha jina lake, atatuambia Tume ya Madini ni nini na hapa uwanjani wameleta nini.
Mimi naitwa Grayson Mwase, meneja ya habari na mawasiliano ya Tume ya Madini. Tume ya Madini taasisi iliyopo chini ya wizara ambayo inaratibu shughuli zote za uchimbaji na biashara ya madini. Tupo hapa kwenye maonyesho haya Geita kwa ajili ya kuelimisha wananchi namna bora ya uchimbaji na biashara ya madini. Na kwa kweli kumekuwepo na mwitikio mkubwa sana, wananchi wengi wamejitokeza, wamekuwa na kiu kubwa ya kujifunza namna ya kupata leseni za madini, namna ya kuendesha biashara za madini kama unavyowaona nyuma yangu. Na kwa kweli wamekuwa wakifurahia sana huduma na maelezo mazuri yanayotolewa na wataalamu wetu. Na wananchi wote tunawakaribisha sana waje kwenye banda la Tume ya Madini ili waweze kuelewa mambo mazuri sana yanayofanywa na Tume ya Madini.
Asante sana. Basi wapenzi watazamaji, tuwaingize ndani ya banda hili la Tume ya Madini muweze kuona kuna nini. Kwanza watu ni wengi mno, banda limejaa sana, watu wanasongana kupata mambo ya madini, mambo mazuri sana Tume ya Madini hapa.
Kwa majina anajulikana kama Engineer Edward Joseph Mumba kutoka Tume ya Madini, Kurugenzi ya Ukaguzi Migodi, Mazingira na Baruti.
Kwa majina naitwa Adriani Antoni, ni mhasibu kutoka Ofisi ya Madini Geita.
Kwa majina naitwa Barton Mtebe, natokea Tume ya Madini, Kurugenzi ya Ukaguzi na Biashara ya Madini.
Kwa majina naitwa Engineer Joseph Ngitu, ni mhandisi wa migodi na mkaguzi wa shughuli za migodi na baruti kutoka Tume ya Madini.
Sasa jamani, mmeweza kusikia kikosi kazi cha Tume ya Madini na ofisa mwingine wa Tume ya Madini atatueleza kidogo banda lile lina nini haswa mpaka linafurika linajaa namna hii.
Jina langu ni Azhar Kashakara, ni mtakwimu wa Tume ya Madini, na hapa kwenye maonyesho yetu haya ambayo yanafanyika katika mkoani hapa Geita, mnaona kuna watu wengi ambao wanakuja katika banda letu hili. Lengo ni kuja kupata elimu na tunasema huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na Tume ya Madini. Na hapa tunavyo vipeperushi vingi ambavyo vinaelezea elimu na vinatoa mwongozo wa namna huduma zetu ambazo zinatolewa na Tume ya Madini. Lakini pia tunatoa huduma ya kuwasajili wale wadau wa madini katika mfumo wetu wa online mining cadastre transaction portal, na wao wanakuja kupata huduma hiyo, wanasajiliwa tayari kwa kwenda kuomba leseni kupitia mfumo huo. Lakini pia tunatoa elimu tofauti tofauti kuhusiana na namna Njia bora za uchimbaji wa madini kwa wachimbaji wadogo ambao wao wengi ndio wanakuja katika banda letu hii na kuweza kuuliza maswali hayo. Lakini pia tunatoa namna na kueleza namna ambavyo biashara ya madini inaweza ikafanyika na namna ambavyo watu wanaweza kupata leseni za biashara ya madini ambayo sasa hivi yanafanyika katika masoko ambayo yameanzishwa ambayo yapo katika kila mkoa katika nchi yetu hii ya Tanzania.
Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwenye banda la Tume ya Madini. Karibu sana aliyeandaliwa.
Salama.
Unaendeleaje?
Salama kabisa. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Hongereni kwa kazi. Mko vizuri.
Asante sana.
Timamu kabisa. Haya haya.
Mheshimiwa Waziri, karibu katika banda la Tume ya Madini. Tume ya Madini imekuwepo katika maonesho haya kwa muda wote, na kazi kubwa ambayo imefanyika ni ya kutoa elimu kwa wadau wa sekta na hasa wale wachimbaji wadogo, na kukaa kwetu hapa kumewawezesha wale ambao hawawezi kuingia katika mtandao wa online waweze kusajiliwa hapa hapa na baada ya hapo kuelekezwa kwenda katika ofisi ya afisa madini mkazi. Lakini pia kuna wale ambao walikuwa wanashindwa kuelewa namna ya kupata leseni za biashara ya madini, maana wameona kwamba ni biashara inayolipa. Hao nao tumewaambia kwamba leseni za broker pamoja na dila zinapatikana tena kwa haraka, waende katika ofisi zetu za mikoani watahudumiwa na kupata leseni hizo. Lakini pia wengi wamekuja kujifunza namna ya ambavyo wanaweza wakaendesha uchimbaji kwa usalama, hasa katika ile migodi ya wachimbaji wadogo. Kwa hiyo timu yetu imekuwepo hapa kutoa elimu na tunaamini kwamba imekuwa ya msaada kwa wachimbaji wadogo.
Asante sana, hongereni sana. Naona mnaendelea kuzidi kuimarika zaidi na zaidi. Nafurahi kuona kwamba tume ambayo ilianza miaka si mingi mitatu iliyopita au minne inaendelea kushika kasi na tunafurahia huduma zenu. Hongereni sana.
Hongereni sana. Sasa wapenzi watazamaji, kwa vile leo siku ya mwisho Tume ya Madini imeshinda, imepata zawadi, sio mbaya tukisikia kikosi kazi cha Tume ya Madini kwa siku ya mwisho, alafu tutazungumza kidogo na mkuu wa Tume ya Madini Profesa Manya. Tunataja tu jina na kusema huko kitengo gani.
Naitwa Mashiku John, dereva.
Naitwa Yona Faresi Mgeo, ni dereva Tume ya Madini.
Adriani Antoni, mhasibu.
Naitwa Joseph Ngitu, ni mhandisi migodi.
Naitwa Barton Mtebe, ni mjiolojia.
Engineer Edward Joseph Mumba, mhandisi migodi.
Azhar Kashakara, mtakwimu wa Tume ya Madini.
Grayson Mwase, meneja habari na mahusiano.
Tukija kwako Profesa Manya, kwanza hongereni sana kwa ushindi wa zawadi nyingine tena.
Asante sana, tunashukuru. Naam.
Hebu tueleze kidogo kwanza siri ya huu ushindi ni nini? Kwa sababu hii sasa ni mara ya tatu mnashinda. Niliona Sabasaba mmeshinda, Nane Nane mmeshinda, na kwenye madini pia tume mmeshinda, wakati hii ndio fani yenu wapi?
Siri ya ushindi nachoweza tu kusema ni kwamba ukiwa na watu wanaojituma, na nipende kutoa wito watu wote tuwekeze katika rasilimali watu, kuwawezesha watu waweze kufanya kazi zao vizuri. Hiyo tu ndio inayoleta tofauti katika taasisi. Mimi najivunia kuwa na watumishi ambao wako committed, watumishi wanaojua kazi yao, na kwa hiyo kwa jinsi ambavyo wameshiriki hapa, kwa kweli wameiwakilisha vizuri sana Tume ya Madini, na ndiyo siri ya kushinda kila tunapokwenda kwenye maonesho, kwa sababu watu wetu wanaelewa wanachokifanya na ni wabobezi katika mambo yao ambayo wanayafanya katika taasisi yetu ya Tume ya Madini.
Wapenzi watazamaji, wakati maonyesho yameanza, nilimkuta kijana wa Tume ya Madini huyu Grayson Mwase, mkali kweli kweli, banda limepambwa, akasema hatukubali, bomoa bomoa kila kitu, tunaanza upya. Mimi nikafikiria hao jamaa wanakuwa wakali wa bure, kumbe mnatoa utendaji kwa mkuu. Labda sasa waeleze kidogo wa Tanzania Tume ya Madini nini na shughuli zenu nini, na kwenye hii madini mmetoa mchango gani na kustahili sasa ushindi wa namna hii.
Napenda kuamini kwamba tumekuwa tukieleza sana juu ya taasisi yetu, lakini Tume ya Madini ni taasisi iliyoanzishwa kwa sheria ya madini iliyorekebishwa mwaka 2017, na ndiyo marekebisho hayo yaliyopelekea kuanzisha Tume ya Madini ikiwa ni moja ya taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Madini. Na Tume ya Madini tumepewa majukumu ya msingi 22 Yaliyoandikwa kwa sheria, lakini yote yanaweza yakajumuishwa katika idara zetu tatu: idara ya ukaguzi madini na biashara ya madini, idara ya utoaji leseni, lakini pia na idara ya ukaguzi migodi pamoja na usalama wa mazingira. Hayo ndiyo yanayojumuisha kwa ukaribu mambo yote ambayo tunayasimamia, lakini pia serikali imetukasimu jukumu la kukusanya maduhuli yanayotokana na shughuli za uchimbaji pamoja na biashara ya madini. Na katika hili hatujawaangusha waliotupa majukumu haya, kwa maana kwa miaka mitatu mfululizo tumekuwa tukivuka malengo yetu kwa zaidi ya asilimia 112 kila mwaka, na kwa sababu mwaka unaotangulia ndio ambao watu wote wanaweza wakafanya rejea, tulipewa goli la kukusanya bilioni 470 tukaingiza serikalini bilioni 528 tukiwa tumezidi kwa asilimia 12 zaidi ya lengo. Na mwaka huu watarajie tu kwamba kwa jinsi ambavyo vijana wanajituma tutafikisha na kuvusha lengo na hivyo kuendelea kuipaisha sekta ya madini nchini.
Hongereni sana Watanzania. Mkisikia baadhi ya taasisi ambazo zinaipa proud Tanzania, ule msemo wa Rais Magufuli akisema kwamba Watanzania sio maskini ni matajiri, ni taasisi kama hizi za Tume ya Madini ambazo zinafanya serikali inapata maduhuli makubwa. Faida ya madini sasa inaonekana, na sheria ya madini Magufuli kaibadilisha. Tanzania tunamiliki madini na sasa Watanzania tunaanza kunufaika na rasilimali madini zetu. Jamani, hongereni sana. Asante sana jamani, nawashukuru mno. Asante sana. Tunaendelea na kipindi hiki maalum cha maonyesho ya madini Geita, na niko kwenye banda la Geological Survey of Tanzania GST, ambayo ni taasisi ya jiolojia na utafiti wa madini Tanzania.
Kwa majina naitwa Dr. Musa Daniel Budeba, ndiye mtendaji mkuu wa Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania. Hii ni taasisi kongwe, imeanza toka kipindi cha ukoloni mwaka 1925 na ilikuwa inashughulika na utafiti wa awali wa uwepo wa madini katika nchi yetu. Taasisi ya kwangu ni taasisi ipo kwa ajili ya kukomboa hawa wachimbaji wadogo katika kutambua miamba inayobeba madini na uelekeo wake. Na sisi tunafanya nini? Sisi tumejikita kwa maono, pamoja na kwamba na mimi sasa nimeingia si muda mrefu sana ofisini, maono yetu ni kuwafanya wafaidike wanapokwenda kuchimba na sio kuchimba maeneo ambayo hayana madini. Na kazi yetu kama nilivyokwisha kusema awali kwamba ni kufanya tafiti za awali na kuelekeza madini, viashiria vya madini viko hapa, na tunawasaidia wako ambao wamekuja kutuona, lakini pia kutokana na fedha ambazo tumekuwa tunapewa na serikali tumetoa elimu katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano maeneo ya Katente, wachimbaji wadogo walifundishwa na wengine wamekuwa mashuhuda, wanakuja wanasema elimu hiyo ya kuhusu kufanyika kwa miamba pamoja na madini na uelekeo wa miamba imetusaidia angalau tunaweza tukajielekeza sehemu ambako madini yanapatikana na wanachimba kwa tija. Na zaidi ya hapo, bado hata katika nchi sisi tunafanya kazi kubwa sana ya kuratibu majanga ya asili. Tetemeko likitokea mahala, sisi tuna vituo vyetu, na ningependa kuwasisitiza kabisa Watanzania waendelee kuitumia taasisi yetu kwa sababu ina wataalamu wabobezi, na wataalamu hawa wana uelewa mkubwa na wako tayari kufanya kazi mahala kokote. Na mimi nimefurahi sana, kuna timu nzuri katika taasisi ya jiolojia, na kama mtangazaji ulivyokwisha kuona wamejikita hapa, na kwa siku kama tatu zilizopita nilikuwa kila nikipita pita hapa naangalia, nakuta kwamba watu wamejaa na wanaelimishwa. Wengine mpaka wanaamua kuchukua hata mawasiliano, wengine wamesema walikuwa hawaelewi kwamba iko Dodoma, iko wapi, lakini sisi tumesema karibuni sana Watanzania, hii ni taasisi yenu, imeanzishwa kwa mujibu wa sheria, na sisi tuko tayari kuwahudumia na kuwakomboa Watanzania kutoka kwenye uchimbaji wa kubabia, lakini waende sasa kwenye uchimbaji wa kutambua miamba yetu iko vipi iliyobeba madini na mitaji yao iwe salama, wapate hata kuaminika kwenye kukopa katika mabenki, kupunguza tunaita zile geological risks, kwa sababu sisi ndio tunaielewa miamba. Karibu sana mtangazaji.
Basi wapenzi watazamaji, kiukweli maonyesho ya madini yametusaidia sana kuifahamu GST, na sisi kama PPR mbele ya safari tutafanya juhudi kuwatafuta GST pale Dodoma, twende tukaione mitambo kabisa inavyofanya kazi, tukaonyeshe jinsi wanavyotambua viashiria vya madini. Hapa tunaonyeshwa mapicha picha tu mengi mengi na sampuli, lakini kule tutaona utendaji halisi Wa GST. CRDB Benki ni moja ya mabenki makubwa kabisa na wamekuja katika maonyesho yao kwa nguvu sana kama kawaida yao, na mwenyeji wetu atatutambulisha jina na kutueleza kidogo CRDB kuna nini hapa ndani, alafu nitaingia ndani kuzungumza na meneja wa kanda mwenye kanda yake.
Ya, kwa jina naitwa Alison Andrew, manager wa CRDB tawi la Geita. Tuko hapa toka maonyesho yalivyoanza tarehe 17 na tutakuwepo mpaka mwisho. Benki yetu ya CRDB tuna banda letu hapa, tunafungua account, tunatoa elimu ya mikopo, tunatoa elimu ya mikopo kwa wajasiriamali, pia tunaelimisha wananchi wanaopita katika banda letu jinsi ya kuhifadhi fedha zao benki. Na hapa pia niko na timu yangu ya staff wa CRDB Geita ambao wapo kwa ajili ya kutoa huduma hapa katika banda letu, lakini pia tuko na meneja wetu mkuu wa kanda yetu ya Magharibi ambaye ni Mr. Pamui, Said Pamui, ambaye atakuwepo na sisi hapa katika maonyesho haya. Naomba kuwatambulisha Mr. Pamui ili aweze kuongea na nyie sasa.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, lakini nianze pia kwa kushukuru TBC kwa kushiriki nasi katika maonyesho haya ya madini. Mimi naitwa Saidi Pamui, ni meneja wa kanda wa benki ya CRDB na hudumu katika mikoa ya Geita, Kigoma, Tabora na Shinyanga pamoja na wilaya ya Sengerema. Benki ya CRDB tuko hapa leo ikiwa ni mwendelezo wetu wa kuweza kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano. Kama mnavyofahamu, benki ya CRDB imekuwa ikishiriki sana katika miradi ya kimkakati ya benki ya serikali yetu ya awamu ya tano, na mara nyingi tumekuwa tukiunga mkono juhudi hizi, na tunayo furaha kuwa sehemu ya benki ambayo imeshiriki mpaka Tanzania inafikia katika uchumi wa kati. Na katika wakati huu hatuwezi kabisa kuwa pembeni kuhakikisha kwamba maendeleo haya yanafanyika. Madini ni sehemu ambayo serikali imeweka nguvu nyingi sana kuhakikisha naikomboa na kumfanya Mtanzania awe katika mazingira ya kuondokana na umaskini. Na sisi tumehakikisha kwamba tunaweka mchango wetu mkubwa kabisa kuinua sekta hii ya madini, na ndo sababu leo unatuona tuko katika banda hili. Tuko katika banda hili kuhakikisha wadau wote wa sekta ya madini wanapata huduma za kifedha, huduma ambazo zitainua uchumi wa nchi hii na kuhakikisha wakati wote tunatoka hata katika uchumi wa kati na kwenda kwa uchumi wa juu zaidi. Sisi kama benki tutahakikisha wadau wote wanapata huduma hizi tena kwa njia ya kidijitali. Huwezi kuwa katika uchumi wa kati alafu bado unaendelea kutoa huduma za sekta ya fedha kizamani zamani. Ndiyo maana sisi tunahakikisha tutatumia utoaji wetu wa huduma kidijitali. Unatuona tunatumia ATM, unatuona tunatumia mawakala, unatuona tunatumia kadi za Visa, za Mastercard, lakini pia unatuona tunatumia sim banking. Unatuona Watanzania tunawahamasisha mpaka kijijini kuweza kutumia huduma mbadala, na kule ndiko madini yanakopatikana. Lazima tuhakikishe kwamba benki ya CRDB inafika na watu wanapata huduma zao kwa urahisi na tunapaa kabisa. Ndugu mtangazaji.
Jamani, CRDB oye!
Oye.
Asante sana.
Asante sana.
Basi wapenzi watazamaji, sasa nitazungumza na baadhi ya staff wa tawi hili la CRDB la maonyesho. Halikadhalika pia ameniambia wako na baadhi ya mawakala, tutawapa nafasi kidogo kuzungumza nao.
Ni kweli mkuu wa mkoa wa Mwanza Mr. John Mongella amefika katika banda letu la benki ya CRDB, amesaini kitabu cha wageni na pia amesema kwamba anaifahamu benki ya CRDB. Ni benki ambayo anaifahamu, anafahamu product zake, anafahamu huduma inayotoa benki ya CRDB. Na sisi pia tukamwelekeza kwamba tuna kila wakati huwa tuna update bidhaa zetu, service zetu tunaziongeza, huduma zetu tunaboresha wakati wote.
CRDB benki naona pamoja anakwenda pale. Benki inayojali mteja. Aqua Group, mdhamini wa usalama uko wapi? Halafu mdhamini wa matangazo AMS. Asante sana.
Na sasa ni TBA kwa taasisi za umma. Mshindi wa kwanza ni TBA, Tanzania Building Agency.
Mshindi wetu wa jumla wa mabanda bora si mwingine ni Tanzania Building Agency TBA.
Haya, wapenzi
Saroro, na kuomba tafadhali.
watazamaji,
TBA yao.
huyo ni mtu kutoka TBA. TBA imechukua banda bora overall. TBA imetisha kuliko hata watu wa dhahabu wenyewe.
Alafu uzuri wake huyu ni mrefu. Angalia kamera, face the camera.
TBA wamechukua banda bora kubwa la kwanza.
Wonderful.
Kwa hiyo tunakwenda kwenye banda la TBA ili kusherehekea ushindi. Wapenzi watazamaji, dada hongera.
Mwisho mgeni rasmi ni picha chache kabisa
Ushindi huu una maana gani kwa TBA? Jitambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa Mhandisi Gladys Jefta, kaimu meneja wa mkoa wa Geita.
za watu ambao tunataka kuweke kumbukumbu ya maonesho haya, na naomba wote
Nimefurahi sana kwa kweli.
TBA imewezaje kushinda na ni maonyesho ya dhahabu haya wakati nyinyi ni wajenzi?
tushuhudie tukio hili kwa muda mfupi kabisa usiozidi dakika 5.
Naomba niseme pia tuna experience pia kwenye maonyesho, lakini na bidhaa zetu sisi zinakata cross.
Naomba tuwekee viti hapa mgeni rasmi ili aweze sasa kuja hapa nami niyaite hayo makundi, lakini makundi hayo yatakayopiga picha, wadhamini wetu, kamati ya maandalizi,
Basi wapenzi watazamaji, tutakwenda mpaka kwenye banda la TBA kwenyewe kwenda kusherehekea ushindi mkubwa, ili na nyinyi muweze kuona hawa TBA wameshindia nini haswa, wana kitu gani cha ziada ambacho wamefanya mpaka wamekuwa ndio washindi namba moja wa maonyesho ya dhahabu.
viongozi wote wa mkoa na wilaya,
TBA juu, TBA oye!
naomba kabisa hapa.
Wapenzi watazamaji, baada ya kushuhudia ushindi wa banda la TBA, tumekuja kwenye banda lenyewe la TBA na hilo ndio mnavyoliona. Kwa kweli ni moja ya mabanda makubwa kabisa, lakini ni kweli ni mabanda bora. Hebu tuwaingize ndani ya haraka haraka ya banda la TBA kwa mwendo kama wa mchaka mchaka, muweze kuona ndani ya banda la TBA kuna nini. Ukiingia ndani ya banda la TBA, kitu cha kwanza wameleta samples kabisa, zile modo za baadhi ya mambo mbalimbali. Hii ni Geita Referral Hospital ya Geita. Yaani jamaa wanakuja kwenye maonyesho Geita, wanakuja na mchoro wa hospitali ya Geita pamoja na modo yake. Alafu hapa kuna jengo jingine naliona kubwa kubwa, sijaweza kuona limeandikwa nini, lakini inawezekana pia ni moja ya vitu ambavyo vimeipatia sifa hii. Afya ya uzazi, kliniki ya afya ya uzazi, modo nyingine kubwa kabisa tunaiona pale. Na hapa pia kuna modo nyingine kubwa, ni kliniki ya watoto. Lakini ukutani katika banda hili la TBA lote limejazwa miradi ya ujenzi katika sekta mbalimbali, na kwa kweli TBA ni wajenzi wazuri sana. Shule ya sekondari Ihungo baada ya kuboreshwa mnaiona pale. Hali kadhalika kuna jengo la Tume ya Maadili Dodoma. Hili jengo ni moja ya majengo mazuri sana yanayopendeza jiji la Dodoma. Kumbe ni kazi nzuri ya TBA. TBA pia wameleta baadhi ya vifaa ambavyo tunaweza tukaviona pale. Hali kadhalika pia wana nyumba za makazi ya watumishi wa umma, yani inaitwa semi detached. Kwa hiyo mtu asije akafikiri wakala wa majengo ni mijengo mikubwa tu ya serikali, kumbe mpaka nyumba za makazi kama mnavyoweza mkaona, au kuna nyumba inaitwa villa type, yale majumba ambayo ni magorofa watu ambao wanajiwezaweza kidogo, na nyumba nzuri kabisa. Sasa tukazungumze na viongozi wa TBA kuweza kujua huu ushindi umepatikanaje. Watazamaji, tusikie kikosi kazi cha TBA kilichotuletea ushindi huu. Kwa kweli ni kikosi kikubwa.
Kwa majina naitwa Architect Grace, nilikuwa upande wa miradi inayotekelezwa na mkoa wa Geita kupitia TBA.
Naitwa Asha Kombo, ni architect kutoka TBA makao makuu. Nilihusika katika mchakato mzima wa kutengeneza mabango na kuona hili banda jinsi linavyopendeza na kushauri kama architect.
Naitwa Bakari Siwa, mimi ni pilot wa TBA kutoka headquarter.
Happiness Peter, afisa masoko kwenye banda la TBA.
Naitwa Rodrick Ruvanga, ni town planner, tumehusika katika kuliboresha banda letu.
Naitwa Kabuche Bwile, ni pilot wa TBA Geita.
Naitwa Zainab Kishimba, procurement officer, afisa manunuzi. Kwa kila kitu kilichofanyika hapa manunuzi yetu tumefanya.
Naitwa Linda, ni QS, pia nilihusika kwenye kutoa maelezo ya kinachoendelea kwenye banda la TBA.
Naitwa Ana Washa, ni PS katika ofisi hii, pia tumehusika kuandaa.
Naitwa Vincent Litumbaga, ni afisa usafirishaji wakala majengo Tanzania makao makuu.
Naitwa Witness Charles, ni afisa masoko lakini pia ni coordinator wa haya maonyesho.
Na kiukweli lazima tuwe wa kweli kabisa, haya maonyesho ya dhahabu Geita wanatenda haki, kwa sababu Hawa TBA ni wakala wa majengo na wametengeneza banda zuri kweli na wameshinda kweli. Ofisa wa TBA atajitambulisha na kusema TBA ni nini, alafu mtuambie mnadhani ni kitu gani kimewapa ushindi.
Naitwa Frederick Kalinga, ni kaimu meneja ya mawasiliano kwa umma na masoko wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha sisi kuwa mabingwa wa maonyesho haya kwa kuwa mshindi wa kwanza kwenye taasisi ya serikali, lakini pia kuwa mshindi overall winner wa mabanda yote ya maonyesho haya. Shukrani za pili zimwendee mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA, Architect Daudi Kondoro na management yake kwa kuendelea kutuamini na kuona kwamba kutumia maonyesho kama sehemu ya kujitangaza na kutangaza kazi mbalimbali ambazo taasisi yetu inazifanya hapa nchini. Lakini sisi TBA ni wakina nani? Wakala wa Majengo Tanzania TBA ni taasisi ya serikali chini ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, sekta ya ujenzi, ambao majukumu yetu makubwa ni kutoa ushauri kuhusiana na masuala yote ya ujenzi, kufanya kazi za kikandarasi pamoja na kusimamia milki zote za serikali. Sambamba na kazi hizo, vile vile tunafanya kazi za kusimamia miradi kama project managers. Kwa nini tumekuwa washindi katika maonyesho haya? Tumekuwa washindi kwa sababu tulikuja kuonyesha bidhaa mbalimbali pamoja na huduma ambazo tunazitoa, ambazo tulitumia mbinu mbalimbali kuweza kuzionyesha. Tulikuwa na mfano wa modo wa majengo mbalimbali ambao tulikuwa tunazionyesha, ambapo tuliweza kuwasaidia wananchi mbalimbali walikuwa wanapita katika maeneo haya kuweza kuona. Vile vile tulikuwa tuna bango ambazo zilikuwa zinaonyesha miradi mbalimbali ambayo tunaitekeleza katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Sambamba na hayo, tulikuwa na roll up banner, mfano bana kama hizi ambazo zilikuwa zinatusaidia sisi kuwaelekeza wananchi jinsi gani TBA imeweza kufanya ubunifu wa awamu ya pili ya majengo ya mji wa serikali. Kwa hiyo pia ilikuwa ni namna nyingine ya kuonyesha wananchi kazi ambazo TBA inafanya. Kitu kingine ambacho tulikuwa tunakitumia screen kubwa ambayo ilikuwa inaonyesha picha za mtiririko, kwa maana ya picha ambazo zilikuwa zinaonekana zinatembea zaidi kwenye mji wa serikali pamoja na miradi mingine ambayo inaendelea. Kipekee nishukuru sana ile kamati ambayo ilikuwa inapita kufanya tathmini ya mabanda bora, kwa sababu wamefanya kitu ambacho ni cha ukweli kabisa. Kama ingetokea TBA akawa sio mshindi wa banda bora, ni wazi kabisa kwamba jamii ilikuwa inapita hapa ilikuwa inasema kwamba mnastahili kuwa mabingwa kwa maana ya kuwa na banda bora. Kwa hiyo tunashukuru kamati kwa kutenda haki. Hii itasaidia maonyesho yajayo kuwa maonyesho yenye mvuto, kwa sababu watu wengi watakuja, watatengeneza mabanda bora ambayo yatapendezesha maonyesho haya kwa ujumla. Lakini kikubwa ni kwamba sisi TBA kama Wakala wa Majengo Tanzania, sehemu yote tunapokwenda tunajaribu kuonyesha kwamba sisi ni taasisi ambayo inahusiana na masuala ya ujenzi. Kwa muda mfupi ambao tunakuwa tunaonekana, tunajaribu kuonyesha hiyo dhana kwamba kweli sisi ni wabunifu wa kazi mbalimbali za ujenzi. Ndio maana hili jengo baada ya kufika sisi ndani ya muda mfupi tuliweza kukarabati likaonekana ni banda tofauti kabisa na mabanda mengine. Kwa hiyo kwa kifupi sisi ndio Wakala wa Majengo Tanzania TBA.
TBA oye! Tunakuja kwa meneja wa TBA, tueleze kidogo sasa ushindi huu una maana gani kwa TBA? Jitambulishe tena jina.
Mimi kwa majina naitwa Mhandisi Gladys Jefta, kaimu meneja wa Wakala Majengo mkoa wa Geita. Mimi niseme tu machache kwamba TBA tumeonyesha uwezo wetu. Fine, tunasema tuko kwenye maonyesho ya madini, lakini mchimbaji mdogo, mchimbaji mkubwa, mfanyabiashara madini anahitaji kwenda hospitali, anahitaji kwenda kupata huduma za kiserikali katika majengo ya serikali. Sisi tunajenga, tuna design majengo ya serikali, tuko kwenye sekta afya, tuko kwenye sekta ya elimu, tuko kwenye kujenga majengo ya ofisi za mkuu wa mkoa, ofisi za halmashauri. Kwa huko kote sisi kama TBA tunakata cross. Lakini nipende kusemea tu TBA kwa upande wa mkoa wa Geita. Sisi kwa hapa Geita tuna miradi mbalimbali ambayo inakata cross sekta zote. Tuna mradi wa afya, tumejenga hospitali ya mkoa ya rufaa, lakini pia tunasimamia ujenzi wa jengo la mkuu wa mkoa na miradi mingine tofauti ambayo tumeiona kwenye mabanda yetu. Kwa kweli tunasema hivi, tunashukuru sana. Naweza nikasema pia kwamba kamati ambayo ilikuwa inafanya hii screening imetutendea haki kwa sababu kweli tulideserve. Nashukuru sana.
Wapenzi watazamaji, huu ni uthibitisho ule msimamo wa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kutaka majengo yote ya serikali, contract zote za ujenzi wapewe TBA, ilikuwa wametenda haki. TBA imeonyesha uwezo. Hawa nawafahamu, na wale ambao mnatazama kipindi hiki hamjui, Mnaweza mkafikiri labda TBA wameshinda tu hapa kwa sababu ni Geita, wametengeneza banda zuri. Hata maonyesho ya Nane Nane pale Nyakabindi, TBA walifanya maajabu na wakawa washindi. Na haya majengo ambayo mmeyaona huku ni uthibitisho kabisa kwamba TBA wanafanya kazi nzuri, kwa hiyo wanastahili kabisa kupewa tenda zote kabisa za serikali. Tena ningekuwa mimi ni mtu wa serikali, kama kuna ujenzi wa taasisi yote ya serikali, hamna tena haja ya kutangaza tenda. Mnafanya tu kitu kinaitwa single source, moja kwa moja TBA. Jamani, asanteni sana TBA, hongereni sana. Tunaendelea na kipindi hiki cha mwisho cha washindi katika maonyesho ya dhahabu hapa Geita, tunaendelea. Jamani, asanteni. Na kabla sijamaliza kipindi chetu, kuna mahali nawapeleka kwenye kazi na dawa. Sasa hebu tazama mambo yalivyo. Hapa ni sehemu ya nyama choma, na kiukweli kwa kutazama hizo nyama zinatilisha hamu, ziko vizuri kabisa, mapande makubwa makubwa ya nyama. Kama ni mbuzi unapewa paja au mkono na ushika mwenyewe. Sasa nataka niwaingize hapo ndani kidogo, tuangalie hii Osiaya Chef Point nini? Osiaya Chef Point nini? Na mkiweza kuangalia hapa juu tumeandikwa Osiaya, tutaulizia Osiaya nini. Hapa Geita kuna buffet na kuna dada mhusika wa Osiaya atanitambulisha jina.
Naitwa Doris Donald Sai, ndio mkurugenzi wa Osiaya Chefs Point. Sisi ni wajasiriamali wadogo wadogo, bado tunaendelea kujiendeleza. Tumeweza kuleta buffet mahali hapa kwa sababu tumeona kuna fursa mkoani Geita. Osiaya ni kampuni ambayo tunajishughulisha na catering za event zote, birthday, weddings, anniversaries, event zozote zile tunaweza tukakuletea buffet yenye dessert tofauti tofauti.
Wapenzi watazamaji, natumaini mmeweza kufaidika mengi ya siku hizi 11 za maonyesho ya madini hapa Geita. Kufikia hapa ndio tumefikia mwisho wa vipindi vya maonyesho ya madini, na kwa vile maonyesho ya madini kauli mbiu yake kwa mwaka huu ni madini ni uchumi 2020, chagua viongozi bora kwa maendeleo ya taifa. Na mimi kama mwendeshaji wa kipindi hiki cha maonyesho ya madini natoa wito kwa Watanzania wale wote ambao tulijiandikisha kwenye uchaguzi, kwenye mwezi huu mmoja uliobakia, tujitokeze kwa wingi kwenda kwenye kampeni za uchaguzi. Tuwasikilize wagombea wanatuambia nini, tusikilize vyama vinaahidi nini. Lakini kitu kizuri zaidi, wapenzi watazamaji, uchaguzi mkuu mwaka huu ni uchaguzi ambao una ushindani kati ya watu ambao wametekeleza na wengine wanaahidi. Sisemi mumchague nani, lakini wewe mwenyewe unatakiwa uende kwenye zile kampeni, lakini ndani ya kichwa chako pia unaangalia kuna wengine tayari wameshafanya mambo makubwa mazuri ya kuonekanika, na kuna wengine wanakuja kuomba kura kwa kuahidi kwamba nikichaguliwa nitafanya hiki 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 na hiki. Sasa sisi wa Tanzania tusifanye makosa. Kama tunataka maendeleo ya kweli, tuchague vyama vya ukweli vinavyoweza vikaleta maendeleo ya kweli. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Geita, Tume ya Madini, Wizara ya Madini, naitwa Pascal Mayalla na timu yangu ya PPR tukiwaambia asanteni na kwaherini katika maonyesho ya madini kwa mwaka huu wa 2020.